Daud Daudi ni katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri wa Usafiri wa Ardhini, yani LATRA CCC. Kwa Kiingereza baraza letu linaitwa ni LATRA Consultative Council, ambapo baraza hili limeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge ya mwaka 2019, ambayo ni sheria hiyo iliyoianzisha mamlaka, inaitwa Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, yani LATRA. Taasisi yetu ipo kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema, ikiwa na majukumu ya kuwakilisha maslahi kwa ujumla wake ya mtumiaji huduma za usafiri ardhini. Na tunapozungumzia maslahi yake tunazungumza kuhusu haki zake pamoja na wajibu. Kwa hiyo kwa sababu tunazungumzia kwamba ili msafiri ardhini aweze kupata haki yake ni vizuri pia akafahamu kwamba wajibu wake ni wajibu upi. Wajibu mmoja ambao tunauzungumzia sana ni wajibu wa kutoa taarifa sahihi na pia kuweza kutoa nauli zile ambazo zimepitishwa na kuidhinishwa na mamlaka. Kwa sasa hivi tupo katika maonyesho haya ya Nane Nane katika viwanja vya Nane Nane hapa Nzuguni, Dodoma, ambapo tumekuja kama taasisi kwanza kwa ajili ya kuwafikia watumia usafiri ardhini, ambapo tunafahamu mtumia usafiri ardhini ni yule ambaye anatumia kama tulivyosema mabasi ya masafa marefu, mabasi ya masafa mafupi ambayo ni maarufu kama daladala, pia wanatumia usafiri kwa njia ya kwa msimu huu wa Nane Nane, kwa umuhimu mkubwa kabisa tunafahamu kwamba maendeleo ya nchi yetu kupitia usafiri wa ardhini kwa sasa tayari tumeanza kutumia huduma ya usafiri wa reli ya kisasa ambao ni standard gauge SGR maarufu, na safari zake kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na kufikia Dodoma tayari zimekwisha kuanza rasmi. Na katika maonesho haya usafiri huu umewezesha sana kuwafikisha watumiaji wengi katika maeneo haya ya viwanja hivi. Nasema watumiaji wengi kwa sababu kuna wale ambao wamesafiri kwa ajili ya kuja kuonesha, yaani waoneshaji wanahitaji kusafiri katika kutoka maofisi na taasisi mbalimbali, na kuna wale ambao wamesafiri kwa ajili ya kufika ili kuona yale yanayoonyeshwa. Kwa hiyo wanakuwa ni watumiaji wa utumiaji sasa. Wote hawa tuko hapa pamoja na mambo mengine, kutoa elimu. Tunatoa elimu kwamba sisi baraza ni kina nani, tuna majukumu gani, na tunajitahidi ili abiria na watumiaji wa vyombo hivyo waweze kupata huduma stahiki. Sisi abiria anapokuwa amepata changamoto yoyote barabarani, sisi tunatakiwa kumuunganisha na taasisi zote ambazo zinashughulika na usafirishaji, kimaanisha mdhibiti na serikali kupitia wizara, jeshi la polisi, wale ambao ndio waliotengeneza miundombinu kuanzia TANROADS, kuanzia TRC kwa wale upande wa reli, ili tatizo analokuwa amelipata liweze kutatuliwa. Nitoe rai kwamba waweze katika maonyesho haya katika banda letu ambao katika jengo hili ambalo ni la taasisi ya serikali limeandikwa kwa Kiingereza Government Institutions. Watakutana na maafisa wetu, watapewa maelekezo. Pia kuna vipeperushi ambavyo tumeviandaa ambavyo vinatoa kwa ufupi sisi ni kina nani, tunafanya nini. Pia wanaweza wakatufikia kupitia tovuti yetu www.latracc.go.tz, ama wanaweza wakatumia simu ambayo ni bure, toll free 0800 11 10 80. Tunawakaribisha sana LATRA CCC, sauti ya jamii, usafiri bora ardhini. Kwanza nirekebishe kidogo kwamba tofauti ni kwamba kulingana na aina ya huduma ndio uhitaji unakuwa umetofautiana kidogo. Kwa mfano tunapozungumzia upande wa tuanze na wa msafiri. Kwanza ana wajibu wa kufahamu ratiba, kwa sababu ile ina ratiba zake kwamba inatoka Dar es Salaam ngapi, na ratiba walioitoa inaonyesha kadri inavyokwenda kituo kutoka Dar es Salaam kituo kikuu Ruvu na vituo vyote mpaka inafika Morogoro, Morogoro kufika Dodoma, na baadaye kama unavyofahamu itasogea mpaka Makutupora. Kwa hiyo ni wajibu wake kupata taarifa sahihi, na hii inapatikana katika tovuti za usafiri kama taasisi za LATRA mdhibiti, taarifa hizo zipo, pia za TRC pia taarifa hizo za ratiba zipo, ambazo zinaonyesha treni inaondoka saa ngapi, nauli ni bei gani, ili aweze kujipanga na safari yake. Tumesema hiyo ni wajibu wake. Haki yake ni nini? Haki yake ni kusafiri salama kwa wakati kama ratiba ilivyosema, na pale ambapo kutakuwa kuna changamoto, kwa sababu tunafahamu kwamba vyombo vya moto ni vyombo ambavyo vimetengenezwa na wanadamu. Endapo lolote litatokea, pia ni haki ya abiria kupata taarifa sahihi.
Labda nizungumzie kwa ufupi, kuna jambo ambalo lilitokea siku za karibuni. Kulitokea hitilafu kidogo ambayo pia ilitolewa taarifa katika mfumo wa umeme ambao ulisababishwa na wanyama ambao walisema waligusa katika ule mfumo. Lakini ninachosema sasa ni haki yao kupata taarifa, na tulishukuru TRC kwamba walitoa taarifa rasmi, na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya jamii nzima, sio tu kwa wale waliokuwa wakisafiri. Ikimaanisha kwamba walikuwa wanasafiri walipewa taarifa ndani ya chombo kwamba kuna nini kimetokea, ili waweze kuwa na uhakika na usalama na usafiri wao. Lakini pia taarifa ikatolewa rasmi kwa ajili ya jamii ili jamii nzima ambao ni wasafiri wa tegemeo wa SGR waweze kujua kwamba nini kimetokea na kuhakikishia kwamba usalama wao bado ni kitu cha muhimu sana na unafuatiliwa. Kwa hiyo wanatakiwa kupewa taarifa sahihi, wanatakiwa wapelekwe salama, wanatakiwa pia wahakikishe mazingira yanaendelea kutunzwa. Mazingira ni kuanzia mazingira ndani ya chombo, nje ya chombo na mazingira kama dunia. Na kumaanisha dunia ni kwamba si akafika mtu ameshashuka kwenye SGR akaanza kuyachafua mazingira yanayozunguka, bado tunataka aendelee kuyatunza na mazingira ya nje. Kwa hiyo hiyo ndio rai yetu sisi kama LATRA CCC. Tukiweza kufanya hivyo sisi kama wadau, hakika mradi huu utakuwa ni pilot, na baada ya muda tutaendelea kuona miradi kama hii sehemu zote za nchi yetu.